Nianze kwa kusema kwanza tuna sababu kwa nini tumekuja hapa Donyo, mimi na mwenyekiti wangu. Mwenyekiti wangu Isaac Lekisongo Meija anatoka Donyo Kisali, na hapa naitwa Donyo Morwa. Donyo Morwa ndio hiyo. Sasa Donyo Kisali na Donyo Morwa ndio hivyo hivyo. Tarehe 15 mwezi wa pili tutakuwa na tamasha la Wamasai, tamasha la linalohusu utalii wa Kimasai, inaitwa Cultural Maasai Tourism. Nija tanguruwa Masai.
Jamani, hata makofi kidogo jamani.
Sasa huwezi kuzungumzia Masai kama hujataja maeneo ya historia. Eneo la historia ya kwanza inaitwa Enkipaata pale Oldonyo Sapuk na Elerai pale Arusha mjini. Si mnafahamu Enkipaata? Alafu huwezi kusema maisha ya Masai bila kuzungumza eneo la Eunoto pale Mukulat Mwandet, si ndio eh? Huwezi kuzungumza hiyo historia. Huwezi kuzungumza pia historia ya Masai bila kutamka Endonyo Morwa, sawa eh? Huwezi kuzungumza maisha ya Masai bila kusema Ngorongoro, Serengeti na sehemu zingine. Tunawakaribisha na tumeshaona hapa kuna alama, tutakuwa na competition eh? Unafahamu Wamasai wanasema competition eh?
Itoning'o
Competition eh, ndio na competition eh? Naita competition ya Wamasai, Maasai Cultural Tourism. Aisisaki iltung'anak waje waangalie utamaduni wa Kimasai, na utamaduni ni inawaganyika kwa lugha, kwa maana ya nyimbo. Wale vijana walijaribu jaribu, nafikiri wakijiandaa vizuri mpaka tarehe 15 watachukua uwanja,
Wako vizuri kabisa. Hebu tuwapigie basi makofi.
ila wasijisifu. Agustino nani yuko hapo? Agustino Liza yuko, na tumewachagua ziko mbalimbali 65, tumewachagua 15 tu kwa safari hii. Na Ndonyo Moruak niliwaambia kwa sababu ya historia, nafasi ya competition ya either kuimba, kucheza, vyakula tumewapa Ndonyo Moruak.
Jamani, makofi na vigelegele.
Kwa hiyo mjitayarishe, nina hakika viongozi wote wa rika na mila nani na ukoo watakuweko na kikundi kitakachokuja kuonyesha. Kwa hiyo mkipewa platform, ukipewa fursa, jimwage kama wale vijana hapa. Wale vijana wako watatu tu, lakini hawakuwa na kachumbari, ndio tatizo. Ile kachumbari ingekuwepo, nafikiri ingekuwa ingenoga zaidi.
Haya.
Kwa hiyo niwaambie hilo kwamba mtajiandaa vizuri zaidi, mtakuja na itakuwa inafanyika pale magereza, mgeni rasmi magereza pale Arusha. Tunaendelea kuwasiliana, hata kesho tuna mkutano tutawatangazia. Njooni hapo magereza, mje mjimwage. Ni fursa ya utalii na kuna utalii wa kimila sasa hivi. Kwa hiyo ni fursa ya kujipatia kipato bila kusahau mila yako na kulinda mila. Ndio msingi, ndio utambulisho wa mtu yoyote. Kwa hiyo nawaalika viongozi wote wa kata ya Ndonyo Moruak, sio wa kijiji, kata ya Ndonyo Moruak, wana historia waje pale kushiriki, bila kumsahau Mheshimiwa Njau, maana naye ni Masai.
Ya.
Unaposema boma ya ng'ombe, maana waliokuwa na ng'ombe pale ni Wamasai.
Wamasai.
Kwa hiyo Njau ana asili ya Kimasai. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na MC, mimi nimesimama tu kusema tunashukuru kwa mwaliko, na sasa labda ungempa mwenyekiti wangu.
Sawa kabisa.